Kwa majina naitwa Mkwang'u J. Lyadunda, ni mtaalamu wa saikolojia kwenye swala la mahusiano, familia na ndoa na masuala ya malezi. Sasa kwenye masuala ya mahusiano kuna mambo mengi yanajitokeza baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini mwanamke na mwanaume kila mtu ana kipaumbele chake katika namna ya kuweza kupata mwenza ambaye wa kuishi naye katika maisha aliyochagua na aliyobaki hapa duniani. Hivi ushajiuliza kwa nini wanawake wanapenda wanaume warefu? Sababu ni nini? Imekaa kisaikolojia zaidi. Ni kitu ambacho katika jamii kinaenda, kipo, kinazungumzika, lakini sijaona watu waangalie zaidi ni sababu zipi za kisaikolojia ambazo zinafanya wanawake kupenda wanaume warefu. Kwa nini isiwe kwa wanaume wafupi? Kitu gani ambacho wanawake wanakitafuta kwa wanaume warefu? Na tofauti ya wanaume warefu na wafupi ni ipi? Na kuna utofauti wowote katika kushiriki tendo la ndoa au katika malezi kwa watoto na familia? Ama ni nini hasa kinachochochea hivi? Kwa ufupi kabisa nitakuelezea sababu zinazowafanya wanawake wapende wanaume warefu. Na kuanzia hapo utajua na utafahamu ni sababu zipi zinazochochea vitu vya mfanana hivi. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinachochea au zinachangia wanawake kupenda wanaume warefu. Lakini nitakupa chache kama nilivyokuambia awali. Sababu ya kwanza ni security. Wanawake wengi wanaamini kwamba mwanamume akiwa mrefu yeye anakuwa katika kumsecure, katika kumlinda, anakuwa comfortable zaidi, anajiamini zaidi kwamba huyu anaweza akanilinda. Unajua mwanamke akiwa mfupi kidogo, mwanaume akiwa mrefu, unaona kabisa namna ya management, namna ya kumanage mwanamke inapokuwa nyepesi. Kwa hiyo wanawake wengi wanaangalia sana hicho kitu. Na jambo lingine la muhimu ni wanaangalia pale ambapo wanapokuwa wamevaa viatu vya mchuchumia. Sababu wanawake wengi hawapendi kumgeukia mwanaume na kumwangalia kwa juu. Yaani wanapenda zaidi mwanaume amwangalie utosini, lakini sio yeye amgeukie amwangalie kwa juu. Sasa kitu cha namna hiyo pia kinachangia kwa wao kuweza kutafuta wanaume ambao wamewazidi 8 kidogo, ili mradi waweze kupata ile ladha ambao wameupata. Lakini ukiangalia ina maana gani? Imekaa tu kihisia zaidi, imekaa katika kimtazamo zaidi, kama perception fulani ya kila mtu na anavyotazama. Lakini si Tanzania tu, hili ni swala la dunia nzima. Wanawake duniani kote wana hiyo tabia ya kupenda wanaume waangalie utosini. Yaani au anamwangalia hivi. Ngoja nikuegelezee kidogo. Yaani akimwangalia anamwangalia hivi. So yeye ndo ageuke kumwangalia hivi. Kwa hiyo wanapata la. Lakini pia hata wakiwa katika hamasa fulani fulani za kimaaba, utaona anapogeuka, wanapotaka kubusiana, kufanyaje, inamfanya kwa nyepesi zaidi. Kwa hiyo wanawake hawapendi yeye ainame, amuinamie mwanaume, anapenda mwanaume ndo ainame, amuinamie yeye katika kumweka comfort na kufanya jambo lingine lolote ambao anakusudia kufanya. Lakini kitu kingine ambacho ni wanakipenda kwenye wanaume warefu ni wanaamini kwamba wanaweza kuchanganya mbegu na kupata watoto waliokuwa na muonekano mzuri. The height ya watoto. Hii ni tafiti iliyofanywa na chuo kikuu cha Rice na kilichopo nchini Texas, na wamegundua hivyo kwamba utakuta wanawake wanaamini mwanamume akiwa mrefu, akiwa mfupi au akiwa wastani katika kupata familia na watoto, anakuwa rahisi zaidi kutengeneza ile height nzuri ya watoto. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la kustaajabisha, ambalo la kufurahisha zaidi, wanakuambia kwamba wanaume warefu wako vizuri zaidi kwenye kushiriki tendo la ndoa. Yaani ile wana perform ipasavyo kuliko wanaume wafupi. Sasa hicho labda ndio kigezo, labda hivi vingine ni visingizio tu, lakini mimi na yeye hatujui, lakini ndio sababu ya msingi pia wanawake kupenda wanaume warefu kwenye kushiriki tendo la ndoa. Wanaamini wanaume warefu wana perform zaidi, lakini hiyo hiyo wanaihusisha pia na size ya kiungo cha uzazi cha mwanaume, kwamba akiwa mrefu hata size yake inakuwa ni ya kujitosheleza zaidi kuliko akiwa mfupi, kwa sababu ile size ya kawaida kabisa tunasema ni inchi 5.5 mpaka chini ya 5.5 tunasema ni kijurubeng katika Wakenya wanasema, au ni ume unakuwa mdogo, inakuwa ume mdogo. Kwa hiyo wanaamini mwanaume akiwa mrefu hata size ile ya kawaida ya inchi 5.5 katika kiungo cha uzazi cha mwanaume inakuwa ni hiyo. Kwa hiyo na kujumlisha kwamba wana perform vizuri katika tendo la ndoa, wanakuwa imara kwenye kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ndio sababu inayochochea zaidi wao kuweza kupenda wanaume warefu kuliko wanaume wafupi. Lakini jambo la mwisho ni kwamba Wanaume warefu wana kiwango kidogo cha hasira kuliko wanaume wafupi. Wanaume wafupi tunaamini wanakuwa na ile low self esteem, wanakuwa na confidence ndogo wakiwa na wanawake, lakini wanaume warefu wanakuwa na confidence, wanakuwa na high self esteem, kwa hiyo wanakuwa wamekamilika. Kwa hiyo hata pale wanapoudhiwa, wanapofanyiwa vitu vibaya na wanawake, wanakuwa sio wepesi wa kureact haraka sana. Kwa sababu nyingine na ya mwisho kwa hapa leo Daily News Digital ni kwamba wanaume warefu wanakuwa na kiwango kidogo cha hasira katika masuala ya mahusiano na ndoa. Ndio sababu hiyo inayochangia wanawake kuwapenda wanaume warefu kuliko wanaume wafupi ambao wanaamini wana low self esteem, hivyo wanakasirika haraka zaidi wanapoudhiwa au wanapopata changamoto yoyote wanapokuwa katika masuala ya mahusiano na ndoa.